Tutakwenda kuyagusia kwa haraka haraka ndani ya Amazing Glory. Baada ya kuhighlight hizi story ambazo niko nazo, moja kwa moja tutakwenda kusikiliza wakina nani ni walipa bill kwenye Amazing Glory kwa siku ya leo. Moja ya big story ambapo tutaidiscuss kwa hizi dakika za mwanzo kabisa ibana, iti tunaambiwa kwamba akili za mwanamke zimeumbwa tofauti na za wanaume na ni changamoto zaidi, yani tunaita complex, sawa eh? Na anasema daktari ambaye anajulikana kwa jina la Negamala Raju, mtaalamu wa tiba ya ndani na usingizi katika Piedmont, sawa eh? Na imezungumzwa kwamba wanawake ndo wanatakiwa wawe na muda mrefu wa kupumzika kuliko wanaume. Hili ni moja ambalo tutaliangazia kwenye big story na tutakuwa na dakika chache kulidiscuss. Hivi ni kweli mwanamke ndo anatakiwa apumzike sana kuliko mwanaume ama mwanaume ndo anatakiwa apumzike sana kuliko mwanamke? Tutakuja kujua hapo kitaani kwako ama hapo kwenye familia yako, nani ambaye anapumzika sana ama nani anatakiwa kupumzika sana? Kwenye Amazing Glory tunajuzwa hapana daktari. Lakini kwenye zile stories za wallpaper bana, weekend ambayo imepita bana, tutamwangazia mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. E bana, hapa nitamgusia mwanadada Upendo Nkone. Kunani kwa Upendo Nkone bana, tunajuzwa kwamba weekend iliyopita bana, mama yetu huyo alinusurika na ajali ya lori. Afya yake ikoje? Anaendeleaje? Kapata changamoto gani? Nitakuja kukujuza, usikae mbali na Amazing Glory. Lakini pia moja kuliko ambalo tutaligusia hii ni kutoka kwake mwalimu Eshemdoe, ambapo bana yeye ametoa ushauri wake kwa wanaume wote ambao wameoa. Yapi ambao wanatakiwa wayafanye katika hichi kilele cha wanawake ama wiki ya wanawake? Kwa hii wiki, we mwanaume uliooa unatakiwa umfanyie nini mke wako kwa hii wiki? Nikugusie kwa uchache tu zile za ndani zaidi ambazo nitazigusia katika hichi kipengele cha mwalimu Eshemdoe. E bana, amesema we kama una mke wiki hii hakikisha mnunulie sare zao kwenye makundi mbalimbali, rudi nyumbani mapema yeye akiwa kwenye ratiba zao. Hakikisha unamwandalia nguo zake mapema, unapasi unafuta viatu, atakumvalisha, hiyo sio mbaya kwa hii wiki. Make sure tutakuja kulidiscuss hili kwa undani mengi zaidi, kazungumza nawe mwanaume ulooa. Ya, lakini pia bana, nitaruka hadi nje ya mipaka ya Tanzania, nitaruka zaidi hadi huko nchi za wenzetu eh. Nitakimbilia huko nchini DRC Congo ambapo waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban bana yeye ameshirikiana na makanisa ya Kipentekosti ambapo ametangaza kuzipatia dola 15,000 ambazo kitanzania hapa ni zaidi ya milioni 38. Na hizi dola 15,000 zitapewa kwa familia za Wakristo 70 waliouawa nchini huko Kongo ili kuwasaidia maisha mengine yaendelee. Tuko na mengi zaidi ambayo tutayadiscuss and then kile kipengele cha tatu cha DJ playlist bana, tuko na nyimbo mpya kutoka kwake anaitwa John Kavishe, nyimbo ambayo inakwenda kwa jina la Ushuhuda. Tutakwenda kusikiliza hivi live.